Assuming today you are in a position to spend between 230,000 Kenyan shillings to 1.05 million Kenyan shillings, stay around, watch this video to the end because lazima upate gari. So kama kawaida, if you're new to the channel, kindly ensure that you subscribe, like the video and share if possible. Now number one, tuko na Toyota L Touring. This is a KAR number plate, white in color, inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. Hii gari inakuja na some parts that are new. Of course you can see even the headlamps imechenjiwa, bado ni mpya, and then interior inakaa poa, imefanyiwa upholstery. You can see the seats have been upgraded, very very comfortable seats. Dashboard area iko sawa, hakuna crack yoyote. So generally the interior of the car looks awesome, so you don't need to fix anything. If you come with a budget of 465, this is what you can get, right? 465 unachukua hii gari unaenda unatumia. Angalia interior. Alafu hizo seat cover ni leather by the way, and they are very very comfortable, right? Angalia tu vizuri, gari iko sawa kabisa. Now if you want to see the photos, tutaweka pale B Auto Space Facebook page. And let me show you the boot. Kama unatafuta gari ya kazi, hii ndio sasa gari yako. Kuja uchukue hii gari, unaweza fanya nayo kazi yako, kama ni maybe kusupply vitu, kubeba waru nini nini, unaweza chukua hii gari. It's really a good car for such kind of activities. Yeah. But anyway, if you want to use it for private use, you can also come for it because it's really a nice car. Wenye wako na hii gari wanaitambua. Now gari iko sawa, buy and drive. Usichelewe hii gari, by the way, venye tutaipost hivi haitakaa sana kabla iende. So if you are interested and you seriously need it, right? Unataka kuichukua, like pesa yako iko tayari, kuja uchukue hii gari uende utumie, sawa. Engine area inakaa hivyo. Engine area, I mean engine ni 7A engine, that is 1800 cc. Alafu transmission of course tumeona pale ni automatic. If you want to see the photos pale B Auto Space Facebook page. Yeah. Alafu wenye wanataka hii gari, hii gari inaenda na cash, sio mambo ya financing by the way, because the year of make cannot allow. Now next, we have got what we call Toyota Fielder. This car is on offer by the way. You can see it is a KCL number plate. Year of manufacture 2010. The car is white in color and then inakuja na 1.5 liter petrol engine na ni automatic. Acha niwaonyeshe ndani, but kabla niwaonyeshe ndani, acha tuonyeshe huku side ingine. Unaona gari iko sawa kabisa. Inakuja pia na chrome alloy rims, the black ones. You can see they look perfectly designed. So with a budget of 950,000 Kenyan shillings, this is what you can get. By the way, in today's video, this is the highest, or rather the most expensive car that we have for today. Yeah, interior inakaa hivi by the way. So if you are interested, unatafuta Toyota Fielder ya 2010, gari yenye haitakusumbua, 1500 cc na ni automatic. Kuja uchukue hii gari with a budget of 950,000 Kenyan shillings. What you need to know is that hiyo bei bado ni negotiable. So we ukikuja tutakupatia offer yetu and then you also give us your offer, tuone kama tunaweza sikizana vizuri. Tukielewana vizuri utarudi na gari, na tusipoelewana labda utarudi siku ingine. Kwa wale ambao wanataka kuja kuwekelea or you want to pay a deposit and then the rest ulipe polepole, kuja na deposit ya 550. Deposit ni 550 and then the rest tutakupatia microfinance ama sacco wa kulipia hizo zingine, wewe uendelee kuwalipa polepole. Na dawa ya deni ni kulipa by the way. So ukichukua through microfinancing ama through sacco, kindly ensure that you pay on time ndo usikuwe na mambo mingi, sawa? Yeah, so with a budget of 950,000 Kenyan shillings, this is what you can get in Nairobi, Kenya. If you want to see the photos for this car, we are going to post the photos pale B Auto Space Facebook page. You can go and check them out. And also kindly follow that page so that anytime we upload any video, or rather any photo, including the auction cars, you can be able to find them there as the very very first person. Now next, we've got what we call Toyota Noah. Sasa kuna ile Toyota Noah yenye tulionyesha sometimes back. Now, Kuna client alituma mtu wake akakuja ground akaangalia hiyo gari, but aliacha gari because of a very simple reason. Eti gari mlango wa driver, si kwa driver, lakini hii mlango ya nyuma haikuwa ina slide, haikuwa inafunguka kwa sababu ilikuwa imelockiwa permanently. But then after one week ilikuwa imetengenezwa. So someone came na akanunua hiyo gari, and in fact the owner even got a better offer because tulikuwa tunauza hiyo gari 660 mwisho, the owner akaiuza 670. Now kuna hii gari yenye tumeleta tena. This one is even better than the other one. Na hii hata bei yake iko chini. If you have a budget of 650, slightly negotiable, kuja uchukue hii gari. Gari inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu ni automatic. Angalia hii gari, condition yake iko poa kabisa. It has been repainted, yes, but it has been repainted with a professional. Si mtu mwenye anaeka tu rangi. Huyu mtu amepiga rangi vizuri sana. Alafu engine imebadilishwa, iko na new engine by the way. But then karatasi ya kununua hiyo engine iko. So we ukikuja utaconfirm tu hiyo karatasi and then you are good to go. 650, nipigie simu. Now next we've got another Toyota Noah. These are KBP number plate. Angalia hiyo gari. Really a good car. It has been repainted with a, is this pink? Yeah, I think so. Now, hii pia inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. Kabla niwaonyeshe ndani, acha niwazungushe kwanza. So generally this car also looks awesome with no mechanical issue. You only need to come with 565,000 and the price is slightly negotiable. Kuja na 565 uchukue hii gari uende utumie. Angalia venye hiyo gari ni safi. Sawa? Kila kitu kwa hii gari inafanya, be it radio, be it mlango zote zinafanya. Acha tufungue ndani muone interior venye inakaa. Angalia, gari imetunzwa vizuri. And I think hii ni gari ya mama, though I've not confirmed from the logbook. Unajua venye ililetwa tu hivi, logbook tukaweka kwa ofisi. So wewe ukikuja tuta confirm pia. Now that's how the interior looks like. Inakaa fiti sana. Seats are well maintained. So with a budget of 565, this is what you can get. If you want to come with a deposit, right? Like unataka kuja na deposit and then the rest ulipe pole pole. Kuja na deposit ya 330 and then the rest you will be financed. Kuja na deposit ya 330, the rest tutakutafutia mtu wa kukufinance. I mean kampuni ya kukufinance, and then you'll be financed. By the way, these are 7-seater car. You can see the back seats have been folded. So kama unatafuta kitu ya gari ya familia, this is the time to come for this one. Angalia venye ndani ni safi. Acha tufungue bonnet tuone huko kwa bonnet iko namna gani. But gari ni safi. That one you can agree with me. So for ladies in the house, if you're there and you've been looking for a Toyota Noah yenye iko in a very good condition, just give me a call nikupatie hii gari. Hii pia inakuja na engine mpya na gearbox mpya. So that means the health of this car has been renewed. Like gari sasa iko in a very good condition. I think kwa hii ishachenjiwa kwa logbook, so inasoma pale kwa logbook, but kama haijachenjiwa karatasi iko, so don't worry much about that. Yeah, you can confirm the car looks awesome. So that is what you can get if you decide to spend 565,000 in Nairobi, Kenya. Now, najua mmengoja sana ile ya 230. Hii gari, I think we had posted it sometimes back. Tulikuwa tumeipost na 270 250 mwisho. Guess what? Right now, the car is now going for 230,000. Na kwa hiyo 230,000 hakuna kuongea by the way. That is the last price. Sasa wewe wakati unakuja unibebee tu ya chai, lakini ukuje na 230. Ukikuja na 230 utachukua hii gari uende utumie. Acha niwaonyeshe ndani. Come with me. Acha tuweke simu hapa hivi mnione vizuri. Yeah.
So interior inakaa hivi. This is what you get if you decide to spend 230,000. Inakaa poa, kila kitu hapa I mean, inaitwa headroom iko sawa. Your sunlight shield, or how do we call them, pia ziko sawa. Yeah. So ukikuja na 230, I think you also need to come with around 2500 for transfer. So kuja na around 232,000, 230, 232,500 shillings. Utoke na hii gari uende utumie. Gari iko sawa kabisa. For a first time car buyer, I think this is one of the car that maybe you can have for yourself. Hii model ya Nissan March ilikuwa gari stable sana. Wakati Nissan walikuwa wanatengeneza hii gari, walitengeneza gari very stable and very reliable car, unlike the latest Nissan March. Yeah. Engine ndio hiyo inakaa hivyo. So I always like to be honest. Hii gari inahitaji rangi by the way, lakini rangi yake unaweza tumia like 15 to 20,000 and you're good to go. Kuna gari ingine yenye iko on offer, Toyota Carina KBA number plate. These are 2000 year of make car, and then inakuja na 1.8 liter petrol engine. I mean, 7A engine, that is 1800 cc, na ni automatic. Gari inahitaji tu rangi hapa kwa bumper, otherwise haihitaji kazi yoyote isipokuwa hiyo. The car is on offer. Many a times hii gari utapata kwa soko na 380 bei ya kuongea, lakini kwa siku ya leo kuja na two, I mean, sorry, 350 slightly negotiable. Uchukue hii gari uende utumie. Acha tuangalie interior inakaa namna gani. At the door panel kama kawaida, 4 power window control system. Viti zinakaa fiti sana. They are looking very nice. So with a budget of 350 slightly negotiable, kuja uchukue hii gari. And then hapa hivi ni cash. So wale ambao wanauliza kama tunafanya financing kwa hii, hapana, hii ni cash. So lazima ukuje na 350 cash, slightly negotiable of course. So ukikuja na around 330 you'll be good to go. And then lazima ukuwe pia na pesa ya transfer kuje nayo, sawa? That is what you can get if you decide to spend 350,000 Kenyan shillings. So hii gari iko chonjo kabisa, mechanically iko sawa. Engine yake iko sawa, gearbox iko sawa, suspension, shocks, kila kitu iko sawa. Just a buy and drive. Currently this car is with the owner, so kama unaitaka just give me a call. We'll coordinate with the owner, we ukuje uone gari and then from there uchukue gari uende utumie, sawa? Ndio hiyo. Engine area inakaa hivyo, 7A engine. Yeah. Na pia kama unataka kuona picha zake tutapost pale Facebook page B Auto Space. You can go and access them there. And then let me just remind you guys, wakati unataka kununua gari and then budget yako, unajua budget yako ni tuseme between 200,000 to around 600 and 600 ikienda sana, ama tuseme tu 500, ujue unanunua gari mzee. Na gari mzee, don't expect condition yake ikue kama gari mpya. Like una expect tuseme kama hiyo Carina yenye tumeonyesha hapo hivyo, una expect condition yake ikue kama gari ya 2018. That is not possible, kindly. Ama alternatively, kama unataka kuja na hiyo 300,000 kama deposit, tukupatie hata gari ya 2012 ama 2013 ziko. Yeah. Lakini don't expect gari ya 200,000 ama 250,000 ikuwe na condition ya gari ya 2018. That is not possible guys. So kindly, wakati unakuja, prepare yourself mentally that unakuja kununua gari mzee, si eti unakuja kununua gari mpya. Sorry for that, we've taken a lot of time. Next, tuko na hii gari inaitwa Town Ace. Wenye wamekuwa wakitafuta nguruwe, ndio hii gari yenyu. Mkuje mchukue hii gari muende mtumie with a budget of 650,000 Kenyan shillings. Inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu ni automatic.
Wenye wako na kazi ya kufanya supplies, maybe una supply vitu za duka, ama hata unabeba watoto wa shule, ama pia unataka kutumia tu for personal use, kuja uchukue hii gari with 650 and you'll be good to go. Yeah, gari iko sawa, engine iko sawa, gearbox iko sawa, and then the logbook is available. Na pia hii gari ni accident free, so upon purchase ni kuchomoka, unachomoka na gari yako. Now next tuko na Toyota Axio KCZ number plate. This is a 2012 model, silver in color, inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic. One thing you'll realize with this car is that it also comes with a reverse camera. So wakati una reverse, know that you are protected. Huwezi gonga gari. Unfortunately, the car is locked, so I'm not going to show you the interior. But if you are interested, just give us a call or you can WhatsApp us so that we can see how we can assist you. Now, with a budget of 1.1 million, kuja uchukue hii gari Axio ya 1500 cc, silver in color. Gari ni accident free, haijai pakwa rangi, inakuja pia na original paint from the factory. So that is what you get when you decide to spend 1.1 million. Na kumbuka hiyo price bado ni negotiable, so do not shy away. Sasa ndo hiyo. Now next, and I think this is the last unit that we are showing you today. Yeah, this is the last unit. This is called Nissan Sunny, white in color, inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu gari ni I mean manual gear transmission. Yeah. So kama uko na budget ya 330, slightly negotiable, kuja uchukue hii gari uende utumie. It's also a nice car, only that CC yake iko juu kiasi, of course ni 1800, but 1800 haikuwagi juu. That's a moderate engine capacity. Yeah, that one can do between 15 to around 18 kilometer per liter. Yeah. So kama uko interested, just give us a call, ukuje uangalie hii gari, kama itakupendeza uchukue uende utumie. Watu wa manual ndio hii gari yenyu sasa. Now up to this moment, I think we are winding up. Allow me to say thank you guys for taking your time up to this moment watching this video. For those who are sharing, thanks a lot. For those who are giving referrals, may God bless you. And most importantly, for those who are buying through B Auto Space, all of you guys are important, but kuna wale ambao wananunua through B Auto Space. You are really doing amazing work. Thanks a lot, because without your support we cannot do much.